Yale majina, we angusha kitu alafu tupate kujua. Nambari ya simu naiona ni 0724 21 23 alafu 22. Mambo inakuwa freshi. Haya, tuzidi. 100 nimepata 100 kutoka kwa Isaac. Nimepata Rudiha Aurora 100 vile vile. Isaac Kibet na kuona ujachwa nyuma, Lucy Mshira na kuona vile vile. Haya, nani mwingine? Ah, simu imezima moto. Samani sana, moto imeisha kwa hii simu.
Sasa kwa charge hapa chini.
Hii si type C.
Ni type C.
Type C.
Ni type C. Now guys, samani sana, mtuie radhi, simu imezima, acha itiwe.
Watume tu.
Nyinyi zidi kutuma guys. Endelea tu kama kweli ulikuwa na nia ya kusema wacha tusupport pastor. Maybe unajua kuna wengine wanangojanga simu ikiwa timu yake ndio wanasupport. Hapana, utakuwa unafanya makosa. Wewe zidi tu support, nikija pale nitakuwa napitia hizo jumbe zote. Yaani moja kwa moja mpaka yani simu imezima kama unavyoona hapa. Simu imezima kabisa, imezima kuzima, na ndio kwa sababu tumetia charge ianze upya.
Yes.
Haya, now what?
Jomba atoe kitu. Hiyo ni
Hiyo lazima atoe. We. Mulikia watu waone. Hii Jomba lazima atoe. Hii. Hii. Hii nayo hatutakubali. Umeona?
Naiona bana. He, Cameraman.
Onyesha watu hapo.
Zoom hii kitu vizuri hawa watu waone.
Imagine.
Hiyo ni simu yake.
Hiyo ni wallpaper.
Simu yake.
Hii ni wallpaper, ni ishara ya nini hii? Jomba tafadhali penye huko.
Alafu hii sehemu naifahamu mimi.
Simu unaifahamu?
Hii sehemu naifahamu.
Oh, hiyo sehemu unaifahamu?
Huku ni Zanzibar.
Hapo ni Zanzibar.
Hapo Zanzibar.
He.
Hii. Jomba.
Na yeye, si ndio?
Jomba ni nini hii sasa?
Ni yeye.
Samani. Guys,
Ameenda kuita Ibrahim ama ameenda wapi?
Ni kama ameenda Ibrahim.
Mimi nataka niwaombe tu. Wacha tu support guys. Tu support mtumishi wa Mungu.
Yes, ina charge?
Tu support guys. Inatia charge, tunashukuru Mungu.
Utakuja hata kuisomea tu hapa.
Nitakuwa naisomea hapo chini.
Yeah.
Guys, wacha iashwe kidogo.
Pastor, niwakishie simu.
I-charge support ikiingia, sababu tuko hapa kwa ajili ya kusimama na pastor. Na tutakapofanya hivyo kweli tutakuwa tumemfanyia kweli, na Mungu wa mbinguni, Mungu anaonaye sirini, acha akujaze ama ajaze mfuko wako kulingana na mapenzi yake. Now guys, let's keep supporting kwa sababu kusema kweli leo hii ni pastor, kesho hii huwezi jua ni nani. Na Mwenyezi Mungu anapofanya mavuno yake hamna mtu wa kumkosoa. So kwa hiyo yule anaona eti ni acting inaendelea hapa. Kutana na Mwenyezi Mungu. Kutana na Mwenyezi Mungu.
Ni ukweli.
Yes. Yes.
Yeah, true. So Mr. Mazuri.
Naam sir.
Pia tukiendelea, hiyo picha kuna venye imenistua.
Yes.
Hata nikashindwa kwani Joba na yeye ni nini hiyo anaweka hapo kwa screen.
Naam, hata mimi imenishtua sana.
Na umeona ni kama alikuwa ni kama kuna kitu alikuwa anajiapisha hapa yale.
Na mavazi mekundu.
Mekundu.
Hey.
Lakini tunajua maybe ataokoka tu.
Unajua siku zote unapoona mtu amevalia vazi lekundu,
Unamuogopa.
Ukimtazama na macho mawili ya kawaida inakuwa ni vigumu.
Ni ukweli sana.
Mchunguze kwa jicho la tatu.
Yes.
Utapata kujua kiini na sababu yake kuweka hiyo ndo nini.
Yeah, true, true.
Ndio.
Yeah, so tukiendelea guys, najua mambo itakuwa sawa. Charles ako pale, tumemuitia mtu wa kumnyoa, anyolewe hiyo nywele iwekwe chini na mambo ikuwe salama salimini. Pia guys, nawaambia tu msijaribu kwenda kulala. Lazima pia Charles aombewe na tuone kama maybe Mungu leo atatusikia na ataweza kumuokoa na aweze kumsaidia, aweze maybe kuongea. Maybe unajua Mungu naye ni nani? Mungu naye huwa anasema whatever mnaniomba mimi nitakuwa nawapatia. Mimi Mungu tunakuomba uweze kumsaidia Charles, tukitoka hapa aweze kuongea na ndio aweze kurudi kwa maisha yake ya kawaida, si ndio? So pastor, naona pia uko hapo, najua unaendelea vizuri, Mambo iko sawa, watu nimesikia wana support.
Nisonge hapo ama? Usiguze hii itaharibu mambo.
So guys,
Nitaisomea tu hapa hapa.
Msijaribu kwenda kulala tafadhali mpaka Charles aweze kuombewa. Maombi ya Charles hapa tutaomba, tutaomba na tuone kama hiyo setani itamtoka. Hiyo setani ambayo inabeba sauti yake lazima itatoka siku ya leo. Hiyo inakaza koo, hiyo inakaza koo, lazima itahangaika siku ya leo, si ndio? Kwa sababu tuko na pastor in the house, tuko na mitume pia. Mtume Elvis yuko hapa, tuko na mtume Paulo, Ai, hiyo setani wewe, setani wewe. Utajua leo ni leo. Leo unachomwa, utajua mpaka dagadaga yako mtaani hapa, si ndio? Yeah, so I think nimeona kama Champe amerudi.
Eh, mkubwa.
Leta huyo mtu wa kunyoa bana. Yes, Charles kwanza nywele inyolewe. Na ni aje?
Kwa sana.
Karibu saa. Yes, aya. Ni wawili. Mko salama watu wangu?
Salama.
Eh.
Ah, jambo sana.
Nyinyi mnaogopaga kamera kweli? Wewe unaogopa?
Mkubwa.
Nesa?
Unaona aje?
Ama wewe si wa huko?
Jambo sana.
Okay. Sawa sawa. Sijui mtamnyolea hapa hivi.
Ama unaona aje?
Naona kama ama hapa. Ni wapi pazuri? Oh, sawa. Si wacha kuja kalia hapa.
Na switch.
Officer, si ushike hii.
Okay.
Bravo.
Yes.
Si Charles akuja hapa.
Jomba, hebu toka kidogo.
Kazi yao.
Yes, true, true. Hata Bravo utanyolewa.
Natoka hapa.
Kasogole kuja, hata unanyolewa. Kuja, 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 kuja. Eh? Kuja, kuja.
Najua hata Pastor Ora kona nywele.
Pastor Ora ametoka wapi tena?
Charles alinyolewa live. Ya, tuendelee pia. Nataka tukiendelea pia na shughuli zetu.
Haya guys, mimi wacha nianze kusoma sasa ujumbe.
Kuja, kuja hii side, kuja hii side.
Acha nianze kusoma ujumbe. Unasemaje?
Ah, no problem sir.
Okay, sawa.
E, itafika ama nirudishe? Ni huyu unataka nimwekee.
Hiyo sijui itakuja huku ama ndo vipi, ije sehemu hapa.
Kwa nataka nione. Hebu angalia kama itasaidia
Hapa chini eh. Wacha nianze kuona nani ujumbe wa nani unaingia wa kwanza hapa.
Si unipe hizi urudishe hapa.
Oh, hizi hazijaobewa
Eh?
Haya.
ama zitaobewa tu baadaye.
Ama usukume huko.
Wacha turudishe hapo juu ya nywele.
Eh.
Caroline, shukran sana. Barikiwa sana Caroline.
Si upike hapo man, watu wako njaa. Champeni nini changamuka.
Nani
Niekea nyama,
Eh,
mwingine?
niekea nyama.
shika.
Agnes, barikiwa sana.
Gazi imeisha.
Eh, sasa kuna
Simuende gas.
Ehe.
Sasa hiyo ni kitu ya kushida mkisema.
Christine, asante. Masi Mtisi, asante. Justin Mtui na kucheki.
Gasi ni how much?
Teresia Wanjiku, barikiwa sana.
Eh?
Haya, tunazidi. Anaitwa nani huyu? Juliet Mwasa, asante.
Kasogole.
Monica, asante.
Endea gas bana.
Boniface, asante.
Hapo nje bibi.
Mildred, asante.
Gasi ni how much?
Sawa.
Haya, anaitwa nani huyu? Mary, asante. Charity, asante. Aha, tunazidi kabisa. Jane Miringo, asante. Nani mwingine? Tunazidi guys. Tuzidi kufanya kweli guys. Naam, Jane, asante.
Nyama ya ngapi?
Kilo 2. Ni hao watu wote.
Tunazidi kabisa guys. Acha tufanye kweli sababu ya mtumishi wetu hapa.
Kuku.
Haya, tuzidi guys.
Quick bite.
Itatosha hiyo kweli?
Kuku mbili.
Eh.
Haitatosha hawa watu kuku mbili.
Haitatosha.
Si ni broiler?
Haya, huyo itwa nani huyu?
Fanya hivi, Freddy, unajua akulagi nini?
Jacinta, asante.
Tutambaia kakuta pale, kakuku, alafu ubae nyama kilo.
Jacinta Jackson, asante. Haya, Jackson, asante. Nani mwingine hapo?
Fanya kwa.
Yes guys.
Kuwekea 2K.
Tuzidi, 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 tuzidi. Naomba sana tuzidi.
Hmm?
Now guys, karibu sana guys. Tunapoendelea kuzungumza guys, niliwaambia kabisa guys tuko hapa kwa ajili ya
Watu wanauliza ananyolewa aje? Nani? Mr. Kinyozi guy.
mimi ningependa
Unaona venye tu imekaa?
anyolewe
Venye tu imekaa. Si unajua kunyoa venye tu imekaa. Punguze tu.
Alikuwa anapenda kuacha kwa nywele hapa.
Okay, alikuwa na
a police cut. Mimi kwake nitakuwa fresh police cut.
Unyoe ki police cut. Hiyo ni polisi.
Unaifahamu?
Free ya juu nitapunguza.
Utapunguza tu lakini kwenda chini, alafu huku kando si unajua.
Kama mwenzako, kama mwenzako. Kama hivi.
Yeah, hivyo police cut hivyo ndio. Yeah.
Champi changamuka bana, watu wako njaa. Wanataka kukula.
Now guys, Samani kidogo kwa sababu pia upande wa pili kwenye studio kuna mambo yanaendelea, lazima mipangilio iwekwe sambamba, na ndivyo hivyo nilikuwa nimepiga hatua ya kikomo kidogo.
Nitengenezee pale.
Oh, fresh samani.
Imeingia vizuri kweli?
Ah, ndani iko sawa.
Chunga chunga isizime kamera huko. Ama si ya kamera. Nisaidie nayo hapa nione kama itachukua hii.
Haya, hapo itakuwa sawa. Acha tuone.
Iko sawa sasa.
Hebu washa hapo tuone. Bado eh?
Oh.
Tena
Kwani imezima?
tatizo liko wapi?
Ni yako iko sawa ama ni nini kinaendelea?
Yaani 2.2 watching guys, yani nafurahia sana alafu nashukuru tena sana kwa sababu hao watu wote kama mko hapa 2.2 watching.
2.2 guys, you are supporting pastor.
Ah, shukran sana.
Watu waendelee kusupport pastor. Pastor, upendo utauona leo.
Acha niendelee kusoma jumbe zenyu hapo. Haya, nimepata 100, asante. Ah, samani. Millicent, shukran. Haya, nani mwingine?
Hiyo mashine yako ni sharp.
Very sharp. Tuendelee, tuendelee mister.
Haya, tuendelee guys. Naomba guys tufanye kweli guys, tuko hapa kwa ajili ya mnapoangalia wakati ndugu yetu anapigwa mambo hapo. Shukeni tu pale kwenye Mpesa guys. Tuseme Pastor Elijah, we know you from far, we know you from SDTV. Mungu akubariki sana. Mungu alaze roho ya mama mahali pema. At least guys tumpumzishe mama ya Pastor Elijah, itakuwa fresh kwetu. Na kama niko hapa, wacha niendelee kusoma jumbe zenyu. Hata sasa sitaki kusema, ni kusoma ujumbe. Nyinyi tuma pesa kutuma.
Watu wanachangamuka.
Watu wanachangamka. 100 kutoka kwa samani, mbona nasoma soma hii nini?
Who is next after Charles?
Eh?
Esther, asante. Esther Maina, ubarikiwe.
Kasogore, Kasogore.
Haya.
Labda mimi.
Nanzi Njangara, asante.
Kasogole ndiye atakuwa next. Kasogole kuja hapa.
Nanzi Njangara, ubarikiwe.
Kama hutanyolewa unaenda.
Haya, nani mwingine? Nani mwingine guys? Nanzi Jangara, barikiwa sana. Martin Shikuku, barikiwa sana.
Yes.
Haya, huyo aitwa nani? Boniface Gatua, ubarikiwe sana. Yes guys, tuzidi kufanya kweli kwa sababu najua unapofanya hivi leo, kesho yako huijui nani atakufanyia. Na ndio kwa sababu siku zote kuwa mzuri kwa watu and then Mwenyezi Mungu pia.
Kasogole, weka maji hapo, tayarisha maji ya ugali.
Haya, huyu anaitwa Kabura Njuguna.
Hawa watu wako njaa. Tayarisha, weka kwa sufuria ikikuja tu ni nini?
Kabura Njuguna, ubarikiwe sana. Kabura Njuguna, umefanya kweli. I salute you Kabura Njuguna.
Watu wako njaa bana.
God bless you.
They need to eat.
Yes, Kabura Njuguna ubarikiwe sana. Naona Tabitha Mle ubarikiwe sana.
Ehe.
Anwa Fula vile vile barikiwa sana. Haya, kuna huyu anaitwa Purity Maingi barikiwa sana.
Yeah.
Kuna huyu anajiita Nancy Joyce ubarikiwe sana.
Thank you so much.
Eish.
Wow.
Kuna Peter Ngugi barikiwa sana.
Barikiwa
Kuna huyu anaitwa Elizabeth Murui barikiwa sana.
kabisa.
Yaani hata nashindwa kutaja wengine. Nani huyu tena huyu? Huyu anaitwa Joseph Masinde ubarikiwe sana. Haya, nani mwingine guys? Kuna huyu anaitwa Elizabeth Mumbi barikiwa sana.
Amen.
Yes guys, tunazidi kufanya kweli.
Mubarikiwe, mubarikiwe, mubarikiwe.
Na mubarikiwe sana guys. Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni anayewapa hizi pesa kwa ajili ya kusimama na mtumishi awapatie zaidi guys.
Pastor, Pastor yuko wapi? Kuja kuja pastor.
Yes. Huyu anajiita nani? Hii nayo imetoka Cooperative Bank, sijui ni nani, jina haijakuja. Haya, Juliet Mwas, barikiwa sana.
Kaa tu pale. Ujionee Mungu, usikie Mungu venye anatenda.
Haya, nani mwingine hapa? Guys, huyu anaitwa Samuel Gakumi, ubarikiwe sana.
Yes.
Haya, huyu anajiita Charity Mburu. Ah, simu imezima tena jameni.
Ui, anaonekana amekawia kabla anyolewe. Eh, amekawia.
Oh, bado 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 bado. Tunazidi. I think ilienda
Hii ni uchafu.
hiyo ni uchafu dandruff. Guys, Nancy Odongo, ubarikiwe sana.
Ni mingi.
Yes guys. Alafu huyu mwingine sikuwa nimemsoma anaitwa Charity Mburu nilikusoma. Now guys, tuendelee kusupport pastor wetu. Haya, kuna huyu Esther Ngira, ubarikiwe sana mam.
Yes, support, support, support guys.
Nani mwingine guys? Nancy Odongo, ubarikiwe. Naam guys, mimi nawaambia guys, tuzidi kufanya kweli, manake unapopanda leo, kesho yake hayo ndo mavuno yako.
Yes, sauti iko intact. Yes.
Na tuseme ukweli guys, huyu anaitwa kwanza Lydia Wanjiku, ubarikiwe. Mtumishi wetu acha tusimame naye, angalau asije akafadhaika moyoni mwake akasema, na kama wale yule mtu anamtumia kitu alafu baadaye anakuja anaanza kumuongea, fanyia mwenzako kitu lakini iwe siri. Maanake hata katika maandiko matakatifu the Bible says, wakati unatoa hata kama pale kanisani sadaka yako, mkono wako wa kushoto wala kulia, usije ukajua mkono huo mwingine ulikuwa umefanya nini, umetoa.
So wacha iwe ni siri yako guys, na ndo kwa sababu hata hapa hivi SD ametumia hekima kidogo akasema usisome idadi ya pesa inayowekwa. Maanake hata mtu anaweza kuwa anataka kutoa 50 lakini anaona nitaisoma na nisome jina pia, akaona like maybe huenda ikawa, lakini hiyo ndo uko nayo. Lakini kwa saizi sheria lazima ifuatwe. Haya, tunakuja, anaitwa Pauline Njoroge. Asante, shukran sana Pauline, ubarikiwe sana. Haya, tunakuja kwa nani? Alafu wanaopiga simu tafadhali, tunaomba wakati wa simu utafika, usipige saizi simu. Pauline Njoroge, ubarikiwe sana. Tuko kwa Job Wilbert.
Na watu mkitoka hapa pia muende muone kazi yenye mazuri anafanya. Ako na channel inaitwa Dangadaga Mtaani.
Shukran. Dangadanga Mtaani.
Just go there and subscribe. Ukitoka hapo after kusubscribe Dangadaga Mtaani, my brother Frederick pia ako na channel pale. And I think who is next atakuwa ni Bravo. Pia Bravo lazima atakuwa na channel. Hata Charles, si ndio? Watu wafanye kazi ya Mungu. Ama ni aje?
Mbona niseme mimi?
Unataka kwa channel?
Jane Kiberu, God bless you. Nimepata kutoka kwako kitu. Jane Kiberu, ubarikiwa sana. Pauline Njogu, ubarikiwe sana.
Kama nafungua tu hii channel.
Haya, kuna Grace Kisaulu, ubarikiwe sana.
Kwanza ulelewe kanisani kwanza ukue.
Haya, kuna huyu anajiita Pamela Ochore, ubarikiwe sana. Nani mwingine guys? Kama sijasoma jina lako guys, na ulikuwa na nia na sababu ya kutaka kusimama na mtumishi wa Mungu, fanya kweli usije ukafungiwa nje. Haya, Jacqueline ubarikiwe sana, Gladys ubarikiwe sana. Mnakumbuka wakati Nuhu alijenga safina, aliambia watu ingieni ndani. Kuna wale waliingia, kuna wale walikataa. So mimi nakwambia shirikisha jambo lako katika kongamano hili, kwa sababu pasta wetu pia yuahitaji support guys. Na pasta wetu pasipokuwa na pasta vitu vingi vingekuwa vinakwenda mess. Lakini asante sana kwa kusimama na yeye. Gladys nakuona, asante, ubarikiwe. Jacqueline vile vile ubarikiwe. Nani mwingine guys? Nani mwingine? Shukrani za dhati sana ziwaendee kwa wale wote mnaokuja na kutoa support zenyu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana na Mungu atetee maisha yenyu tena sana.
Thank you so much.
Martin Simatwa, ubarikiwe sana. Yes guys. Nani mwingine? Yaani nataka niongee nisikie kama sauti inapotea. Mimi nahitaji tu kusoma majina yenu.
Lakini Senior Dave, at some point these fans of ours wananifurahishanga and I love them so much.
Yes sir. Thank you so much.
You know they are our advisors. But at some point na najua unapenda kufuata vitu zenye wanakuambia. And so I warn you.
Ah, wacha unyolewe kwanza.
Ngoja, I warn you senior, usijaribu kusoma vitu zenye wanaandika hapo.
Wacha unyolewe na champi na kasipoi. Nyinyi wote.
Kuna vitu wanaweza tamka hapo upigwe strike.
Stima iko, wacha unyolewe.
Yes sir.
Lakini tunawapenda sana. Yeah, tunawapenda sana.
Ni kweli.
Yeah.
Wanasema lazima unyolewe. Hivyo ndo wamesema. Hata ni mimi nasoma tu comment hapa. Guys, Bravo nyolewa ama sinyolewe?
Sijaona comment.
Wacha nione kwa comment section. Hapa hivi live premiere watu nataka kuona wakitype pale.
Yes. Na wakati SD anauliza watu wanyolewe, mimi nataka ufanye kweli. Mimi nina simu ya mchungaji hapa.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Eka chochote kile, mimi nisome tu jina lako. At least mchungaji ajue, oh, fan fulani wa SD amesimama na mimi. Guys,
Wanasema Paul anyolewe.
Geoffrey ubarikiwe sana.
Eh?
Phyllis ubarikiwe sana.
Yes.
Yes. Nani mwingine guys?
Wow, that's good, man.
Aya, anaitwa Esther Kinuthia, ubarikiwe sana.
I love this. Yes.
Violet Yagwai, ubarikiwe sana.
Kuna mtu anasema Joba anataka channel.
Michael Chelagat, ubarikiwe sana.
Mchunge sana.
Wanasema unyolewe ndugu yangu.
Ati mchunge sana Jomba asiende na nywele.
You are the next guy here.
Aya, Mary Wanjiku, ubarikiwe sana.
Tufungulie Joba channel my people.
Mary Wanjiku, ubarikiwe sana.
Joba anataka channel.
Yes, I know. Lucy Maina, barikiwa sana. Tuendelee guys, tuendelee guys.
Joba anataka channel.
Mungu asimame nanyi sana.
That's good.
Lucy Maina barikiwa. Alafu Mary Wanjiku ubarikiwe.
Paulo anyolewe.
Yes guys.
Wow, I like it.
Haya, Martin Gacha ubarikiwe.
Lazima unyolewe kipolisi sasa.
Tunaendelea guys. Wakati watu haya, Esther Irungu ubarikiwe sana.
Ama ni aje?
Huyu anaitwa nani huyu sasa? Mtie Kialo ubarikiwe sana. Mary Kamau ubarikiwe sana. Yes guys. Still moving. Pole pole ndio mwendo. Yaani Mwenyezi Mungu huja kwa wakati. Haya, Huyu anaitwa nani? Miriam Nzeve, ubarikiwe sana. Catherine Mwona, ubarikiwe sana. Samuel Mbugua Waweru, barikiwa sana bro. Ehe, nani mwingine? Unasikia, alafu tunatoka hapo unasema walichange 8,000. Haya, Jane Ngila, ubarikiwe sana. Pamela Chepkosgei, ubarikiwe sana. Chepto, ubarikiwe sana Chepto. Happiness Eteka, ubarikiwe sana. Silas Ekoin, ubarikiwe sana. Yes guys, nafurahia sana venye watu wanasimama na pasta. Nafurahia tena sana. Yes, Margaret Mungera, ubarikiwe sana Margaret Mungera. Lucas Kinuthia, barikiwa sana. Yes guys, mi nashukuru tu sana kwa sababu hamjakoma, hamjasimama, Lakini I appreciate.
Champe akuje anyolewe.
Moses Kipkoech, ubarikiwe sana.
Wewe wote.
Kila mtu, hata mimi.
Yes guys, mbarikiwe. Sasa utanyolewa wapi SD? Hii, kipara.
Dangadanga hata wewe.
We, mimi nywele yangu iko sawa. We, spirit of confusion isiingie, mimi nachangisha hapa.
Waanze na dangadanga.
Tafadhalini guys, tafadhalini guys. Dangadanga mtaani nasikia wanasema anyolewe. Kwanza subscribe kwa hiyo channel tukisonga. Now guys, mnaopiga simu naomba tafadhali. Naona simu ziko nyingi kwa wingi sana.
Yes.
Naomba tu tafadhali msipige simu saa hizi kwa sababu tunachokifanya, yes.
Yes.
Tunachokifanya. Yes.
Ni kweli. Supporting Pastor Elijah, ma'am.
Now, Haya, tumefika kwa Regina Mtusi, vile vile amefanya kweli.
Ndio. Tumefika wapi?
Catherine barikiwa. Anaitwa Eric Kipkoech, barikiwa.
Support, support, support.
Eish, hawa watu wanapenda pastor, nimekubali. They love pastor.
Thank you so much.
Huyu anajiita Eric Kipkoech, angalia venye anapenda pastor. Barikiwa sana bro.
Ah, yeah.
Nani huyu mwingine huyu? Yani bila kuchelewa, bila kusita, nisipoona jina lako sifurahii.
Asante sana. Wanasema pia Devu.
Charles Kimani, umefanya kweli.
Ndevu za mwanaume zinatakaga kate, si ni kweli?
Yes. Haya, huyu anaitwa nani huyu?
Ndevu za mwanaume.
Equity Bank, sijajua ni nani ameweka. Yes guys, tuzidi guys. Mimi niko hapa kwa minajili.
Chunga hiyo, chunga hiyo.
Niko hapa kwa minajili, niko hapa kwa minajili ya mpaka nione pasta yuko sawa mimi. Nione tu pasta amepata kitu cha kumstiri kule nyumbani. Nitasema asante guys.
Ndevu usinyoe, upige kati tu, sawa?
Haya. Tunazidi guys, tunazidi kusonga.
Mrembo wake abakishiwe za kushikashika.
Tusonge kusonga. Yes. Pastor Elijah akitoka hapa awe sawa na awashukuru guys, mtabarikiwa tu sana. Haya, huyu mwenzangu aitwa nani? Abubakar, barikiwa sana. Huyu anaitwa Mary Mbugua tena, barikiwa sana mami. Anaitwa Mercy Eunice, ubarikiwe tena sana.
Yes.
Yes guys, tunasonga, tunaambia Mungu asante.
I love this.
Mary Koine, ubarikiwe sana. Margaret Ndumia, barikiwa sana. Nani mwingine guys? Nani mwingine? Naona watu wanafanya kweli. Na mbarikiwe sana.
Thank you so much.
As these people, they love pastor. Wanampenda pastor sana.
Wow.
Kwa sababu siku zote mtumishi wa Mungu lazima pia angaliwe na macho. Yes guys, Consolata, I salute you. Umefanya kweli, nimefurahia. Asante sana Consolata.
Consolata is one of my fan. Nampenda sana.
Amefanya kweli.
Naitwa Consolata.
Barikiwa sana. Anaitwa Kila Klakea.
Thank you so much, ma'am.
Ubarikiwe sana. Nani mwingine hapo guys? Huyu anajiita Monica Maina, ubarikiwe sana. Eish.
Yes.
Yaani na mmesema mazuri asipumzike na napenda sana huo mtiririko. Shele Chepkoech ndo huyo, Brenda ndio huyo.
Yes.
Anaitwa nani? Huyu anaitwa Francis Kiole ndo huyo, Christine Kakakaka ndo huyo. Hey, hilo jina hilo.
Yes,
I remember there are days you used to do a challenge, eh?
True, true.
If we say a certain kama ni 5,000 ikitumwa, ndevu utanyoa ndevu.
Mimi.
Ikitumwa.
Tuendeleeni guys, tuendeleeni guys, tuendeleeni guys. Tuendeleeni guys. Yes guys, yes guys.
Ziekwe 30 basi.
Tuendeleeni guys. Nani mwingine? Huyu anajiita Hilda Con. Thank you very much. Benson Wambua, ubarikiwe sana. Yes, huyu anajiita Ambrose Mary, ubarikiwe sana. This is real love. Virginia Kimanzi, barikiwa sana. Nani mwingine huyu?
Huyu anajiita Emily Sande, barikiwa sana. Evelyn Kasindi, ubarikiwe sana.
Ndevu siwezi nyoa.
Elizabeth Mwaniki, barikiwa sana.
30,000. 30,000.
Ah, nani mwingine guys?
30.
We are still moving.
Naweza nyoa.
30.
Lakini
We are still moving guys. Mwenyezi Mungu ni nani? Ya Mungu ni mengi.
Ah, wacha tu hiyo kitu 5K.
Eh.
5K, mtu atume 5K.
Make it fair juu ya kiburi yake.
Ashikage nini?
Vivian Chitei, barikiwa sana.
Acha tuifanye fair juu ya kiburi yako.
Nani mwingine guys? Tunazidi kufanya kweli, na mimi nasema tu Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, wanaosimama na mtumishi wa Mungu siku zote, aki Mungu awabariki, Mungu awapiganie, Mungu awatetee, sababu kweli guys, mazishi kupatwa na msiba Kupatwa na msiba sio kitu rahisi.
Hizi nazo Hii siwezi Hii nimeilea karibu 2 years. 2 years nashidaga tu nikiwekelea fertilizer. Yes, continue. Ni kweli.
Ukipata mpendo wako amefiwa kweli, hata wewe siku moja ambie tu senior ai unaweza sema si senior, mimi niko hivi na hivi, alafu mambo inakuwa sawa. Senior si mchoyo, yani ni mtu amebarikiwa, mtu ana roho ya utu ya kutunza na kulea.
Ni kweli.
Yes.
Thank you so much.
Now guys, tuendelee tu kabisa guys. Pastor saizi yuko hapa. Na ningependa guys tujitole kwa hali na mali, tusimame na mtumishi wetu, mchungaji wetu, mambo itakuwa sawa. Haya, wacha niendelee kusoma. Kuna mtu kama anaitwa nani huyu, Janet Monyasia, thank you.
Thank you.
Yes, kuna Evelyn Sumba, barikiwa. Kuna Judith Kimandhi, barikiwa.
Yes.
Yes guys, kuna Nicholas, barikiwa.
Clean man. Hata hii kesho yote.
Yes guys, tuendeleeni guys, manake sasa thank you very much. I salute you.
Piga kati mzuri, eh?
Lilian, who is this? Lilian Mukambana, haki ya Mungu ubarikiwe sana. I salute you. I salute you that side. Haya, who is this again? Caroline Chepkoech, ubarikiwe sana.
Yes.
Teresia Njuguna, ubarikiwe sana. Ah, hii, yani mimi napenda sana, napenda sana kama mnavyojituma. Dorin, barikiwa sana. Joel Mackenzie. Hey, yeah? Barikiwa sana. Hope si yule Mackenzie mmoja mwenye anajua. Ubarikiwe sana. Huyu ni mfano wetu mzuri.
Yes.
Nani mwingine guys? Tunazidi kusonga. Acha tusonge guys. Wakati nitasimama hapa senior akiniambia mazuri, naomba unipe nambari inakuwa vipi? Mimi nitawaambia guys ndio hivyo mambo inakuwa fresh.
Ni ukweli sana.
Idadi itakuwa fresh. So tuzidi. Sitaki kuwatajia idadi saa hizi, nataka tuzidi kabisa. Huo upendo tuliokuwa nao, upendo ule Yesu alisema pendaneni. Basi ndio hivyo.
Yes.
Tuzidi guys, kwa sababu let's show some love to our one and only Pastor Elijah, because guys, kwa saizi amefumbata uso wake. At least hata kama atampumzisha mamake kwa roho nzuri, kwa furaha, bila shaka hata sisi tutasikia vizuri, kwa sababu mafano watakuwa wamemshika mkono, na yote tisa ni kwamba Mwenyezi Mungu awabariki sana. Juliana nakuona, asante, ubarikiwe sana. Isaac Kibet vile vile ubarikiwe sana. Jane Irungu ubarikiwe sana.
Thank you so much.
Cecilia Kihara ubarikiwe sana. Yes.